Poultry farming in Kenya is more than just a source of food, it's a lifeline, a source of livelihood, employment, and a rising pillar in our economy. It provides nutrition to families, income to households, and jobs to millions of Kenyans across the country. According to a 4-year outlook report on the poultry industry between 2024 and 2028, Kenya's poultry production is projected to rise steadily from an estimated 123,000 metric tons in 2023 to about 148,000 metric tons by 2028. That's an annual growth rate of 3%, a steady progress with significant economic implications. To understand the deeper impact of this sector, we visited 4 farmers across Kilifi and Mtwapa. Through poultry farming, they have managed to transform their lives, meeting basic needs like food, shelter, and clothing.
Mimi shughuli hii kusema ule ukweli sahi katika mwaka wangu na miezi 6 ambao ni mwaka na nusu. Niko na mwaka sahi nikiona manufaa makubwa, na naweza mwambia mtu kijana mwenzangu kama huu mradi ni rahisi kufanya na ni wenye manufaa, kwa sababu umekuwa mradi wenye umenisimamia katika lishe mimi na familia yangu. Umekuwa mradi wenye huo huo ndo naekeza, ukitoa pesa kama naregesha naweza uza na nikanunulia vifaranga zaidi ya 50 chakula. So naweza uza kuku wawili na wakakuza vifaranga karibia 50. Na umekuwa pia ukiniendeleza, manake na pesa kidogo kidogo yenye naekeza, si kwamba nina kazi nyingine. Kazi yangu ilikuwa ndio moja ya ufugaji. Yeah. Yafikisha kilo 2 na kama gramu 500 hivi. Ambapo sasa akifikia hapo kama jimbi sana sana hasa, manake wasichana hawezi fikia hizo kilo hizo. Jimbi akifikia hapo mimi bei yangu huwa ni shilingi 1200, akishuka sana ni shilingi 1000. Na kama ni msichana ni 700, akishuka shilingi 600. Yeah. Na huuza mpaka vifaranga vya hizo wiki 3, kifaranga wa mwezi na kifaranga wa miezi 2 huwa nawauza kwa bei tofauti. Tuseme kama ana hizo wiki 3 na amekuwa vizuri bila maradhi huwa ni 170. Akifikisha ndo napanda naye kulingana na yule muda nani siku zake, akiwa amefikisha mwezi, miezi 2, pesa yaongezeka hivyo hivyo, na mwili wake pia na makuzi yake, labda hakupata changamoto ya ugonjwa, amekuwa vizuri. Yeah. Mradi wa kuku ni mradi wenye hauhitaji nafasi kubwa, hauhitaji kuwa na pesa nyingi pia. Ni pesa tu kiasi, ununue vifaranga, uanzishe, na ni rahisi, itakulisha na pia itaendeleza mambo yako kama ni kusave. Sidhani kama kuna haja ya kuzunguka kazi.
Kifaranga kikishatoka kwa machine nakiuza 100 kama ni cha siku moja. Kikimaliza wiki moja, kwa kuwa nimekilea kwa huo muda wa wiki moja, nakiuza 150. Kwa ufupi kifaranga, shida ya kifaranga ni kuanzia day 1 mpaka wiki ya 8. Hapo ndipo kwenye kurukupu wa hali zote zile. Na kifaranga anahitaji mambo mawili. Cha kwanza, kifaranga anahitaji mazingira ambayo yako sawa kwake. Kifaranga anahitaji chakula chenye ambacho kitamsaidia kukua haraka. Sasa katika huo muda huo, ukishamalizana na huo muda kule mbele, sasa hata ukimwachilia ye yuko sawa, lakini huku nyuma ni kubaya zaidi. Sasa kifaranga cha siku moja ni 100, kikimaliza wiki ni 150, ikiendelea hivyo inaongezeka 50 50 hivyo hivyo kwa kila wiki. Hawa wakubwa wana range. Kuna ule mwenye ambaye labda yuko karibu kutaga, huyo namuuza 800, na kuna ule mwenye ambaye tayari yeye anataga, huyo ni 1000. Jogoo ni 1200, kati ya 1200 na 1500. Hivi karibuni mwanzo nitaanza system ya kwamba ukitaka kuku tunamweka kwenye mizani nikuuzie kulingana na weight yake. Maana mara nyingi Weight ndio ina determine price ya kuku.
Biashara nzuri sana. Mwanzo ikija kama soko liko vizuri, hata hutataka kuajiriwa. Hutataka kuajiriwa kabisa, kwa sababu ukiwa na kuku 250 ama 200 pale unakuwa na faida kama 35,000. Hiyo ni faida. Na tena sasa kama umepata wateja wazuri ambao tuseme wale ambao wanakaranga kule barabarani, wale wa mama vibanda, ambao wale wa mama vibanda akipata kuku ni 1.5 ameridhika. Akiridhika hata ukimwambia nipatie 500 anakupatia 500. Sasa ukipata wale wakuwa wanaweza kalipa 500, 480, 500, 480, unaweza ukapata hata 40,000 kwa kuku 250 hapo bila shida, untaxed. Hiyo pesa yako inaingia vizuri kabisa, 40,000 bila shida. Lakini sasa ukipata kama soko liko vibaya, ndio si challenge ambazo tunazipata kwa sasa hivi. Lakini biashara ambayo mtu ukianza hii biashara na kukubali kuajiriwa, utaona ni kusumbuana tu na mtu.
Furaha sana kwa sababu wateja niko nao, although si wengi vile, lakini nikitangaza soko iko naweza pata 1 2 3 4 5 customers ambao wanaitikia soko langu. Kwa hivyo ningependa mradi huu uniinue zaidi na usonge mbele, iwe niko na kufuga na niko na wateja, kwa sababu hali ya Kenya sasa ni ngumu. Kwa hivyo tunahitaji tushirikiane na watu ili tuweze kupata market ya biashara hii ya broiler. Sasa kwa miaka 5 inayokuja, my vision ni kuwa na kuku pure kienyeji na broiler, ambao broiler nahitaji kama banda kama 2 ama 3, faranga ambao wako tayari na wengine ambao wako almost wako tayari.
For many, this venture has also made it possible to send their children to school and pursue greater stability. However, this journey has not been without its challenges. The sector continues to grapple with persistent hurdles, low genetic potential in poultry breeds, poor productivity, inadequate feeding practices, and insufficient supplementation. Diseases, lack of proper management, and disorganized markets further strain the growth of this essential industry.
Kupoteza kuku, nishaipoteza kuku. Kuna lot nilikuja kuiweka lot ambao ni ya 300, kuku 300. It was a total loss. Magonjwa yaliandamana na hizo kuku mpaka dakika mwisho kabisa. Kwa hivyo changamoto za magonjwa zinatuandama mpaka sasa. Hasara ambayo nilipata ni roughly 180,000 kwa sababu kuku kununua na chakula, I did nothing kwa sababu, okay, I got nothing. Kwa sababu hizo kuku zipata, lakini zilikuwa na magonjwa. Zilikuwa na magonjwa. So I lost the capital, I lost the profit, so I got a total loss.
Ni kama soko limejaa. Challenge yetu hapa ambayo tunaipata sisi ni market. Kama tungekuwa tunapata pengine kama hoteli, kama ni huko mbali mbali kama kaunti nyingine, kwa sababu mimi sijakuwa na uwezo wa kuwa naweza kuwapeleka Mombasa County ama hata kuwapeleka hata Kilifi CBD kule siwezi, kwa sababu usafiri sina kwa naweza nikafikisha kule, na pia connection pia sina kule, lazima niende nijuane na watu nijue kunaendaje, soko la kule linaendaje.
Kwa sababu huenda nikiwauza na kuna wale huumia kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya pesa, labda niende madawa sina, na sijafikia soko la kama naweza sema kuku hawa nataka kuwauza ili ni achieve kitu fulani, nikapata soko la haraka. So huo ndo wa wakati mgumu mpaka naweza poteza vifaranga wengi kwa wakati kidogo sana kwa sababu ya kukosa capital ama kukosa pesa kwamba niende dawa ama lishe bora.
So bado changamoto ziko, lakini sasa sizioni nyingi sana kwa sababu kuku ndio nao ni wa kienyeji. Kuna wakati nikishindwa kabisa huwaachilia tu nikawekea tu maji, wakawa ni wenye kunywa maji na kwenda wakizunguka. Kujibidisha tu sisi wenyewe, huenda wakati ukafika na sisi tukaonekana. Maanake wanaoangaziwa sahii labda niseme ni wakulima wakubwa wakubwa, lakini sisi wenye tumeanza mpaka ufike. Lakini mimi huwa najiambia tu kama mtoto ni mtu mzima anayekua, na mtu mzima ni mtoto ambaye alikuwa.
Hayo magonjwa, kuna hawa kunguru na magonjwa yenye ambayo labda yanakuja na wateja kupitia kwa miguu yao, yani viatu wakishaingia. Mara nyingine unaweza ukakafilika mtu ukafanya kumuona tayari ameshaingia kwa banda bila kumvalisha gumboot ndio aingie ndani. Maanake huwa anamvalisha gumboot ndio aingie ndani, ili kama kuna maradhi ambayo ameyabeba kutoka huko basi yaachie huko huku aingie salama. Sasa mara nyingine unakafilika mtu ameshaingia tu hivyo hivyo, mara ghafla binvu unaanza kuona vifo vya vifaranga, vifo vya hawa hata kuku wengine. Sasa kutokana na hilo, sasa hapo ndio naanza tena tiba. Mara nyingi tiba za mabanda langu huwa natumia moto. Hiyo ndio tiba ya kwanza, huwa natumia moto. Mbali na moto, natumia hii miti yenye ambayo mnaiona hapa. Sikuipanda bure, nilipanda kwa sababu pia mbali na kwamba tapata lile tunda, lakini pia ni dawa kama mpera, mwembe, aloe vera, mpaipai, huo mgomba, zote hizo ni dawa kwa kuku. Sasa hizo changamoto hizo ndio huwa mara nyingine zinatupeleka kiasi. Mbali na maji kuna hayo magonjwa, halafu na hicho kiangazi chenye ambacho huwa mara kwa mara jua la siku mbili peke yake kumekauka kila mahali.
Currently, Kenya is home to over 20 million poultry birds, with 80% being indigenous breeds reared by small-scale farmers in rural areas. These birds play a vital role not just in food security, but also in preserving cultural traditions and supplementing household incomes. By 2024, over 3 million smallholder poultry farmers were actively contributing to the economy, with the sector making up nearly 3% of Kenya's GDP. These numbers reflect immense potential, but that potential is only meaningful if properly harnessed. As the industry attracts more interest, it also faces mounting pressure. Without robust intervention, the challenges could outweigh the benefits. Farmers believe it's high time for both national and county governments to step up. Strategic input support, market structures, and a clear roadmap are critical to turning this vibrant sector into a resilient economic force.
Taswira ambayo labda naweza nikaitoa kwa serikali ya county government, huku kwa serikali kuu, hata nisiende huko, nitaanzia hapa chini. Kama wange come up na idea ya wakulima wote wakusanywe mahali pamoja on ward level, wakishamaliza kuwakusanya wawe individually ama wawe in groups, wawe wanaweza kupawa hiyo nafasi ya access ya funds kupitia labda mtu aenda akalodge nini logbook yake ama title deed yake, apate zile funds ili aweze kuendeleza ule ukulima na ile idea ambayo yuko nayo. Nafikiri hilo kama wange kama kuna hiyo idea hiyo, naona wangeokoa watu wengi sana, kwa sababu tatizo kubwa la ukulima mara nyingine funds zinakupiga chenga, kwa sababu nataka kufanya kitu fulani na kinahitaji fedha. Mfano, maji yakiniishia ni lazima niwe na 7,000 ama 8,000 ndio niagize maji kutoka kwa Buza niletewe, na kama sina hiyo pesa, si huyo mnyama atakufa ama huyo samaki atakufa bila maji, ama huo mmea si utakufa. Sasa hiyo serikali ya county kama ingekuwa ina hicho kitengo hicho, kama wange come up na idea ya kukusanya wakulima on ward level, alafu wajaribu kuwauliza changamoto ambazo wanazipitia, alafu waone venye watakavyowasaidia, nafikiri ingekuwa vizuri zaidi na wakulima wengi wangeinuka na umaskini tungeupiga teke.
Mimi katika miaka 2 ijayo natamani na si tamanio langu tu, kwa sababu nishaeka maoni na ndoto zangu ziko, na si ndoto tu kwamba ni ndoto tu, ni ndoto ambazo kwamba ziko hai. Nitakuwa na banda bora na nitakuwa hapa kila baada ya siku 21, kama ndo muda ambao kuku yuangua, nitakuwa na zaidi ya vifaranga 200 na.
My vision ni kuwa na kuku pure kienyeji na broiler, ambao broiler nahitaji kama banda kama mbili ama tatu, faranga ambao wako tayari na wengine ambao wako almost wako tayari. Roughly 900, roughly 900, 300 300 mara tatu, ambao ilikuwa ni faranga katikati na wengine nauza.
My name is Kazungu Samuel, and this has been the Untold Farming segment, exploring the growth, challenges, and promise of the poultry sector in Kenya. Thank you for watching. If you haven't subscribed yet, make sure you do. We have many more documentaries and interviews dedicated to Kenyan farming, crafted to inform, inspire, and empower you. Thank you for watching.